Mchungaji. 1 2 3, nikamwambia mama, hapo usiangalie cha michango cha nini, ni heri uhesabu gharama sasa hivi. Kama hizo hela za watu zirudishwe. Lakini kama ameanza kukutishia sasa hivi, mikorogano imeanza sasa hivi, hamjaingia kwenye ndoa, mama akili kumuchwa. Binti yangu mlikutana naye wapi? Yaani mchungaji. Wewe angalia mwenyewe mkutana Facebook nyewe. Wa TikTok. Yaani sasa hivi mapenzi ya kidigitali. Yaani mkutana tu Facebook, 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 uchumba, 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 ndoa. Sawa na Facebook yako, mta Facebookiana humo ndani. TikTok mtapigana mateke huko ndani, sisi hatumo. Ndio mnakutana TikTok. Sijui Instagram. Hizi nyakati za hatari hizi. Au mimi sijui walikutana wapi, sijui walikutana sokoni, wanajua na wenyewe. Kila mtu ana historia yake alikokutana na mwenzake. Amen. Amen. Tuko pamoja. Kwa hiyo alikatisha kila kitu. Mama yake akasema, mwanangu unanitia aibu. Akasema bora nikutie aibu, lakini mimi ndo naenda kuishi naye, sio wewe. Jamani, usiangalie wazazi, wachungaji wanasema nini. Ni maisha ya kwako na nani? Ya kwako na Mungu wako. Unapoambiwa mpaka kifo, anayekinywa kikombe ni wewe. Hapo mchungaji hayupo. Amen. Mimi nilichaguliwaga mchumba na mchungaji, lakini hakuwa wa Mungu. Kuna nyingine kuheshimu wachungaji ni nafasi nzuri, lakini iwe ni Mungu amemtumia. Lakini kama ni akili zake tu, akasema bwana mwanangu, mimi naona huyu ndo anayekufaa, ni Mungu. Akasema jamani, mchungaji kasema. Sawa, mchungaji kasema oaneni. Vikianza kukorogana kule, utaanza kusema nani? Utasemaje? Utasema mchungaji, utasema nani sasa? Asingekuwa mchungaji, mambo yote yasingetokea. Sasa ya nini kuniambia mchungaji? Kijana akija kwangu, bwana baba, unajua naomba ushauri wako binti yangu. Ngambia ndugu wewe hapo uniambie baba, mimi nimeshafanya maamuzi, huyu ndio wa kwangu. Kuniambia mimi nikupe ushauri. Kikombe kiniepuke. Bwana asifiwe. Kikombe kiniepuke. Likigalambuka huko utaanza kusema nani? Mchungaji. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu amekuja, kila siku ni vita. Huyu mume pale ndo akalipuka. Akasema, mchungaji, mimi kwanza mwanamke mimi sikumpenda. Akamwambia, mtumishi wa Mungu, wana huduma, haukumpenda, imekuwaje leo mkawa naye? Akamwambia, askofu wangu, bishop wangu ananilazimisha nimuoe, sikumpenda. Nikamwambia, amekulazimisha uoe, hatima ya maisha yako, hatima ya maisha yako unamlishiwa na mtu. Nikamwambia, ndugu yangu, hata mwenye akili zilikuwa zifanyaje? Hamna kitu. Ninapoongea washaachana zamani. Pelekana mpaka polisi, anataka kumchoma kisu. Watumishi wanataka kuchomana na visu. Akasema wameachana. Kila mtu kwake kwake. Wana maisha yao, kila mtu ana maisha yake kwake mwenyewe. Sasa fikiri, huduma aliyokupatia ndani yako inakuwaje? Sasa ndio maana unajua kunafika mahali nikifika nikimwangalia mke wangu hata kwenye plani zangu za nilikuwa nakusudia kwa hakuwemo. Yaani hakuwemo kabisa. Sikumfikiria, sikumwaza. Lakini wale ambao nilifikiria mimi kwamba hawa na huduma nilionayo, huyu dada na moto wake wa kuimba na kauinjilisti, akaudu tukipate hapa, ni akili zako, sio Mungu. Sio Mungu. Wote Mungu aliwapangua. Hata yule ambaye mchungaji alisema.